Wakati walio wengi kati yetu wakikesha na kufanya kila liwezekanalo ili kupata watoto, wapo baadhi yetu ambao wanachuki na watoto, tena hawataki, hadi wanafikia hatua ya kuwatupa watoto waliowazaa ili waendelee kubaki kuwa warembo mara baada ya kujifungua. Baadhi ya wanawake waliwapa pesa au walilipa pesa wanawake wengine na kuachia watoto wao ili waweze kuwalea na wao hutoweka daima bila kufahamu ni mazingira na matendo gani wanakuwa wamewaacha watoto wao. Basi huo ulikuwa ni utangulizi tu ambao leo tutakwenda kuzungumzia kitu hicho ambacho kitahusiana na malaika mkuzaji. Basi mimi msimulizi wako ni Jebson Paul, naomba tuwe pamoja. Kama nilivyokuambia, leo nimekuandalia historia ya malaika mkuzaji, mtu pekee alowachukua na kuwalea watoto waliokuwa hawahitajiki kwa wazazi wao mnamo miaka ya 1800, lakini vitendo vya kikatili na chuki dhidi ya watoto hawa vilifichwa na tabasamu nzuri usoni kwake. Visababisho vya vifo vya zaidi ya watoto zaidi ya 400, na yeye akawa na sababu ya sheria ya adoption kuwa kali na yeye na yenye vikwazo vingi kabisa. Aliitwa Amelia Dyer au waweza kumuita mkuzaji wa watoto au mkuzaji wa watoto. Alizaliwa mwaka 1836 katika kijiji kidogo kitwacho PAYLE MARSH nchini Uingereza, mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watano. Ukuaji wake uliathiriwa na malezi ya mama ambaye alikuwa na matatizo ya akili. Kama Waswahili walivyosema ya kuwa na mama ni mama, basi kwa watoto hawa vipigo na malezi mabovu ilikuwa ni sehemu ya ukuaji wao, na hivyo akiwa binti wa miaka 12 tu, Amelia akipata pigo la kufiwa na mama yake ambaye hata hivyo hakukaa muda mrefu akafuatana na binti yake mwingine, na hivyo kuacha simanzi na majonzi kwa familia hii. Amelia Dyer. Baada ya kifo cha mama na dada yake mkubwa, Amelia Dyer alienda kuishi kwa shangazi yake. Hakukaa kwa muda sana, akahamia kwa kaka yake mkubwa, ambapo huku ndipo alipokutana na mume wake wa kwanza kabisa Bwana George. Kabla hata haijafungwa ndoa yao, ilibarikiwa kwanza kwa uongo. Iliwabidi wote wawili wadanganye umri zao ili waweze kupata kibali cha kuoana. George alikuwa na miaka 56 alipunguza miaka 11. Amelia Dyer yeye alijiongeza miaka 6. Baada ya kuona Amelia Dyer alipata mafunzo ya uuguzi nao kunga na akapata ajira hospitalini. Huko alikutana na rafiki ambaye alikuwa rafiki yake wa kwanza kazini aliyoitwa Ellen. Miaka 1800 ni kipindi ambacho nchini Uingereza kulikuwa na ongezeko la watoto wa mitaani, watoto waliotelekezwa, idadi yao iliongezeka kila kukicha. Wanawake waliozaa nje ya ndoa hadharani walitukanwa na baadhi ya maeneo hata kuitwa makahaba. Kwa hali ilivyokuwa, Ellen alimshauri Amelia Dyer waanzishe kilimo cha watoto, yani baby farming. Yani waliwachukua wajawazito waliokaribia kujifungua na kisha wanawaweka chini ya uangalizi wao mpaka watakapojifungua. Mara baada ya kujifungua, mzazi analipa kiasi cha euro 80 kwa mtoto mmoja na anaondoka, anamwacha mtoto wake hapo, yeye anaenda kuendelea na maisha mengine. Mbali na kazi ya uuguzi na ukunga, hii ikawa kazi ambayo Amelia Dyer na Helen rafiki yake walizifanya wakiwa katika muda wao wa mapumziko. Dunia mpya walioifungua ilishika hatamu mara baada ya rafiki yake Helen kutimkia USA kwa sababu ambazo hadi leo hazijajulikana. Wateja waliongezeka na biashara ikakua, huku kwa siri akiua watoto kwa kuwaacha na njaa katika sehemu zilizojificha nyumbani kwake hadi wanafariki dunia. Biashara ilivyozidi kukua, Amelia Diner alihitaji kuacha kazi yake ya uuguzi, kwani kipindi hiki mume wake George alikuwa tayari amefariki dunia. Hivyo alihitaji muda wa kupumzika, abaki na kazi moja tu ya kilimo cha watoto, ambapo kwa sasa hakuchukua tena wajawazito, bali alichukua watoto ambao tayari wameshazaliwa lakini wazazi hawataki kukaa nao. Ilipofika mwaka 1872, Amelia alionana na William Diner. Alioana na William Diner. Huyu walizaa watoto wawili, lakini hata hivyo haukupita muda Amelia aliachana na mume wake huyu. Matangazo mazuri yaliyopambika mitaani yaliyosambaza ahadi za chakula na malazi salama zote aliweka, huku akiahidi vitu hivyo kutimia vizuri iwapo mzazi ataitoa ile euro 80 kwa wakati. Tena kwa maneno mazuri akajitahidi au akajinadi ya kuwa yeye ni mwanamke anayeheshimika tena aliye mke wa mtu tu kabisa. Kwa hivyo swala la upendo halitakuwa tatizo kwani mikono yake alionayo anaweza kafanya vitu vyote. Wakati biashara inaendelea na uuaji wa watoto pia iliendelea. Aliwaacha na njaa katika sehemu ambayo imejificha, na huko taratibu mtoto alilia na kuteseka hadi mauti alipomkuta. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, tamaa ya pesa iliongezeka. Amelia Diner aliona kuwa uwe watoto kwa kuwaacha na njaa inachukua muda mrefu sana, na hivyo alianza kuwachanganyia sumu ya opium katika vinywaji na dawa zao. Na hapo taratibu mtoto alifariki bila ya kelele, na kadiri walivyokufa ndivyo ambavyo yeye alizidisha matangazo ya kuwa nafasi zipo, na alichukua watoto wengine. Damu ilitapakaa mikononi mwake na tamaa ya pesa ilizidi, na sasa hata ile opium aliona inaua taratibu, hivyo alianza kuwafunga shingo zao na kuzinyonga hadi wakafa. Watoto wengi sana wamefia mikononi mwake, na kadiri alivyoua ndivyo alivyoingiza wengine. Mara kadha walipoulizwa kuhusu watoto anaokuwa chini ya uangalizi wake wanaenda wapi, kwa kujiamini alijibu wamepata wazazi wapya na wamekuwa adopted, kwa kuwa yeye huwakuza tu akisubiri wazazi wapya waje kuwachukua. Lakini mapema mwaka 1879 alishtakiwa kwa kosa la kutomsimamia mtoto mmoja aliyekuwa chini ya uangalizi wake. Inaeleza kuwa alipuuzia mtoto huyu hadi mauti alipomkuta, na hapo alihukumiwa kwenda jela kufanya kazi ngumu kwa muda miezi 6. Suala hili kama lilileta athari kwenye akili ya Amelia Diner, lakini mara baada ya kutoka tu Uingereza, Amelia alirudi nyumbani na kuihamisha familia yake katika makazi mapya, akajiita Mrs. Thomas, na huku akaianza tena biashara ya baby farming. Kwa wakati huu alikuwa anaua sana akilinganisha na hapo awali. Baadhi ya maiti akizifunga katika mafurushi na kuzitupa karibu na mto uliokuwa unaitwa Thames, huku nyingine akizichoma na kuhakikisha zimeungua hadi kubaki majivu. Unyama huu aliufanya kwa kipindi cha miongo au miaka miwili, ambapo inaaminika zaidi ya watoto 400 waliweza kufariki katika mikono ya Amelia Diner. Waswahili walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Siku ya kukamatwa kwa Amelia Diner ilifika asubuhi moja mwezi Aprili mnamo mwaka 1896. Furushi moja alilolitupa Amelia lilikuwa na maiti ya mtoto mdogo. Iligunduliwa na mkazi mmoja jirani baada ya polisi kufika. Mtoto huyu aliweza kugunduliwa ya kuwa alitokea kwa Amelia. Huu pekee haukuwa ushahidi tosha na kumweka kizuizini Amelia Diner. Polisi walimtafuta, hatimaye walimpata ushahidi kutoka kwa mtu mwingine alofahamu mambo ya Amelia. Na asubuhi moja, siku tulivu, Ijumaa, akiwa anategemea kupata mteja, Amelia alisikia hodi ikigongwa nyumbani kwake. Wakati akija kwa madaha kufungua mlango, alihamaki na kuona sura za askari wengi waliovamia nyumba yake. Maskini, kumbe mwisho wake ulikuwa umefika.
Msako ulifanyika ndani kwake. Haukukuta mwili wa binadamu bali majivu yaliyodhaniwa ni binadamu aliyechomwa hadi akafariki dunia. Risiti nyingi za kupokea watoto zilipatikana kwa hesabu za polisi kwa kipindi cha mwezi mmoja. Jumla watoto 20 walikuwa wamepokelewa nyumbani hapo kwa jina la Mrs. Thomas na si Amelia Dyer, huku hata mmoja akiwa hayupo hai. Wazo la kwenda kupekua maeneo ya Thames yaliwajia, ambapo miili sita zaidi ya watoto iligundulika tena. Mpaka hapa hakukuwa na pingamizi tena, na mara moja ilifikishwa mbele ya vyombo vya dola kwa hukumu yake iliyostahili. Kwa miongo miwili mauaji ya watoto zaidi ya 400 ilimfanya mwanamke huyu kuingia katika rekodi ya wauaji hatari kuwahi kutokea katika ulimwengu huu tangu uanze. Na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 6 1996, hatimaye roho za watoto zaidi ya 400 zililala kwa amani huko zilipokuwa mara baada aliyedhulumu maisha yao Bi Amelia Dyer kunyongwa katika jiji la London, tena mbele ya umati wa watu wakishuhudia. Basi mimi nikukumbushe tu, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Hii ni kuhakikisha unajilinda na kuwalinda wale unaowapenda. Kingine, wakati huu wadogo zetu hapo nyumbani tuwe mabalozi wazuri katika kuwalinda kutokana na vishawishi mbalimbali. Maswali kama haya yanaweza kuathiri maisha yao kwa namna tofauti. Tunaona wanavyositisha masomo kwa mimba za utotoni na ulevi na madawa kwa namna moja ama nyingine. Kwa pamoja tunaweza tukawalinda. Basi mimi sina la ziada, ni kuwa huo ni mwisho tu. Kama hujaelewa basi kama nimekuchanganya, hiyo ni mwisho tu. Nilikuwa nazungumzia kuhusu swala zima la corona, basi tuweze kujilinda zaidi. Mimi naitwa Jepson Paul, usisite kusubscribe.